Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu nzuri ya Jifunze Zaidi, ni kualike tu ili kuendelea kupata chaneli nyingi mbalimbali na vipindi nyingi vingi mbalimbali kutuunga mkono. Usisahau kusubscribe chaneli yetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Lakini leo nikualike, maana Bwana amehitaji kusema nasi kama wa Tanzania pamoja na wananchi wote wa taifa la Tanzania na hata kiulimwengu zaidi. Niwaalike tu tujifunze habari za neno la Mungu, Mungu wa mbinguni aliyeziumba mbingu na nchi. Mpendwa unayenisikiliza, mimi ninaitwa Musa Itinde, ni mwanafunzi katika Chuo Kikuu cha Arusha. Hivyo ninapenda kukuletea somo hili maalum ambalo Bwana amekusudia kama jamii kulipata kwa ajili ya mafundisho ya leo na kesho na hata milele. Bwana kubariki. Kabla ya kujifunza, nikusii hapo ulipo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ufumbe macho yako tuombe. Baba wa mbinguni, tunakusii kwa neema yako tufundishe kulielewa neno lako kupitia kitabu cha Ayubu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana kubariki mpendwa mtazamaji. Somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema mtu anayehitajika katika jamii. Mtu anayehitajika katika jamii. Katika dunia ya leo imekuwa ni dunia ambayo haihitaji mali wakati fulani, ijapokuwa watu wametangatanga sana kuhitaji mali, ijapokuwa watu wametafuta pesa, wametafuta watoto, wametafuta nyumba nzuri, wametafuta elimu, lakini kuna kitu wamekisahau ambacho ni cha msingi sana. Unajua kuna kitu cha msingi na cha maana katika maisha ya Mkristo ambacho jamii haijakitambua. Bwana anamtaja mtu mmoja katika Biblia, katika nchi ile ya Usi. Na ndio maana somo linasema kwamba mtu anayehitajika katika jamii, na mtu anayehitajika katika jamii, Bwana ndio anayemhitaji. Waweza hitaji lako laweza kuwa mali, hitaji lako laweza kuwa mume, laweza kuwa pesa, laweza kuwa elimu, lakini kwa nini usikie kwamba mtu anahitajika katika jamii? Ni kwa sababu fulani. Biblia inaanza kuelekeza, ufuatane nami katika kitabu kile cha Ayubu 1 fungu la kwanza. Nchi ya Usi zama zile ni nchi ambayo ilikuwa ni maarufu sana upande ule wa kaskazini, na tunajifunza habari za mtu mmoja jina lake Ayubu. Huyo mtu kiukweli si mwandishi wa kitabu cha Ayubu, isipokuwa yeye ni mtu tu ambaye ametajwa katika stori ya kitabu cha Ayubu. Mwandishi wa kitabu cha Ayubu ni mtumishi wa Mungu Musa. Kimeandikwa katika sura, kimeandikwa katika mfumo wa riwaya. Wale wasomi mnafahamu kitabu hichi kimeandikwa kwa mfumo wa riwaya au poetic, kimeandikwa kwa njia ya mashairi. Ni kitabu ambacho kina masimulizi mengi kumuhusu mtumishi wa Mungu Ayubu. Na ndio maana unaanza kusema kwamba palikuwa, kimaanisha kwamba hapo mwanzo ni story ilikuwa ikipewa ikitoka kutoka kwa mtu fulani. Sasa tuone ni nani aliyekuwa akimpatia story Musa. Mungu wa mbinguni, pazia linafunguliwa. Nikwambie tu ukweli, kitabu cha Ayubu kina sehemu mbili. Ayubu 1 na 2 ni vitabu ambavyo vinaendana, ni vitabu ambavyo viko karibu sana, vinafuatana. Ni vitabu ambavyo ukiona kwa msingi ukisoma Ayubu 1 na 2 utapata mtiririko wa matukio mbalimbali ya masimulizi. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimeandikwa kwa mtindo wa masimulizi. Bwana asifiwe. Hivyo karibia kunisikiliza. Biblia inasema kwamba palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana asifiwe. Mungu anahitaji mtu ambaye ataepukana na uovu, na ndio maana somo linasema kwamba anahitajika mtu katika jamii atakayeepukana na uovu. Anahitajika mtu katika jamii atakayepukana, atakayekuwa mkamilifu mbele za Mungu na atakayemcha Mungu na kuepukana na uovu. Mpendwa unayenisikiliza, jamii yetu ya leo inahitaji watu ambao wataepukana na uovu ili waishinde dhambi. Mungu anahitaji watu ambao taifa la Tanzania, viongozi wakilia wakihitaji watu waadilifu. Ayubu alikuwa mwadilifu. Haikuwa rahisi Mungu kumtaja mtumishi wake Ayubu kuwa mkamilifu. Unajua hata ni story inaelezewa sasa kipindi ambacho Mungu amekaa na wana wake mbinguni, jopo kubwa la malaika, viumbe na watu mbalimbali. Ukiendelea kusoma Ayubu 1 itakuelekeza wana na binti za Mungu wamekuja, na unajua wana ni wawakilishi wa Mungu kutoka katika sayari mbalimbali. Watu wa Mungu wamefika, wanasikiliza taarifa kutoka kwa Mungu, wakisikia habari kwamba duniani kuna mtu mkamilifu. Unajua hizi habari kwa malaika zilikuwa ni za kushangaza, maana dhambi ilikuwa imeingia ulimwenguni. Sasa wanajiuliza ni mtu gani mkamilifu?
Si ukamilifu unaofikiri. Ayubu alikuwa ni mwanadamu na alikuwa ni wakati fulani alikosa, na ndio maana unaona wakati fulani alimkosea Mungu, lakini Ayubu anatajwa kuwa mkamilifu. Ayubu alikuwa amefikia viwango vya utakatifu fulani. Alikuwa ni mtu ambaye mambo ya kiroho alikuwa ameyaweka mbele, na ndio maana unaambiwa kwamba alikuwa mcha Mungu. Dunia leo tumekosa wacha Mungu. Hivyo nakupendekezea wewe mwanajamii unayenitazama katika chaneli yetu ya Jifunze Zaidi, Bwana anahitaji watu wanaoweza kumcha Mungu wakiepukana na uovu. Bwana asifiwe. Watu ambao watamcha Mungu kwa ukamilifu, watakao kuwa waadilifu. Taifa hili lingekuwa na watu waadilifu, tusingehangaika. Na ndio maana naona Bwana ametupatia amani. Mataifa mengine yamekosa uadilifu, viongozi si waadilifu. Fungu la pili linasema kisha walizaliwa kwake wana 7 na binti watatu. Nataka nikwambie kwa nini Mungu anaanza kukufanya identification kwa Ayubu akisema kwamba palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mkamilifu. Mungu angeweza kusema kwamba palikuwa mtu mmoja tajiri, mwenye elimu, mwenye PhD, profesa au kiongozi. Asha, Mungu akasema palikuwa na mtu mkamilifu. Hivyo Bwana anahitaji kukutaja katika jamii, anahitaji kuona mtu mkamilifu, mcha Mungu. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu ya Jifunze Zaidi, unajua Bwana anahitaji, kusudi kubwa la vipindi hivi ni kwa ajili ya kukuonesha tu kwamba Bwana anakupenda. Unajua injili leo imefika mahali mbali sana. Zamani tusingeweza kusikilizana kwa njia ya mitandao, lakini Bwana ni mwema kwa sababu amekubali leo tusikilizane kwa njia ya mtandao. Bwana asifiwe. Akihitaji uwe mwaminifu, akihitaji uwe mkamilifu, mcha Mungu na uepukane na uovu. Bwana asifiwe. Mambo matatu ambayo Bwana anahitaji katika mtu anayehitajika katika jamii. Jambo la kwanza, mpendo wa mtazamaji wa Jifunze Zaidi wa chaneli yetu nzuri, jambo la kwanza ni kuwa mkamilifu. Ni kuwa mkamilifu. Bwana anahitaji tuwe wakamilifu kule maofisini, kule majumbani, katika familia zetu tuwe wakamilifu. Kule katika maofisi ya serikali, Bwana anahitaji watu wakamilifu, watiifu, wasiokuwa na shida. Lakini jambo jingine, hata kama ukiwa kiongozi wa serikali, ni heri ungelimcha Mungu wa mbinguni. Ayubu alimcha Mungu. Ayubu aliepukana na uovu. Hivyo si jambo jepesi katika dunia ya leo Bwana kumtaja mwanadamu kuwa mkamilifu, lakini ni jambo jepesi kwa sababu ninakutia moyo mpendwa msikilizaji wa chaneli yetu ya Jifunze Zaidi kwamba Bwana ana watu wakamilifu katika dunia na wewe ni mmoja wapo unayenisikiliza. Je, ungependa kutufuatilia zaidi kila kunakokucha, kila inapoitwa jioni, kupitia kusubscribe tu na kutupata zaidi? Bwana akutie nguvu, Bwana akutie moyo. Ayubu aliitwa mkamilifu, haikuwa vyepesi. Hivyo pazia linafunguliwa mbinguni sasa. Unisikilize kwa makini mpendwa msikilizaji. Pazia linafunguliwa mbinguni. Mungu anakaa pamoja na wana wake akiwapatia habari. Musa anapewa maono hayo sasa akiwa kule Midian, akiambiwa kwamba palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Nataka nikwambie, yupo mtu mmoja anayenisikiliza sasa katika vijiji mbalimbali katika mji huu wa Tanzania na nje ya nchi. Yeye ni mkamilifu, yeye ni mkamilifu, ni mwaminifu, anamcha Mungu. Lakini hata kama hayupo huyo mtu, anahitaji kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Huyo mtu mahali sasa anaposikiliza hizi habari, ni muda wa kumtafakari Bwana, ni muda wa kumfuatilia Mungu wa mbinguni. Ninaipenda Biblia maana fungu la 3 anasema mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumba wengi wa nyumbani kwake wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Oh, rafiki unanisikiliza, Mungu ni wa ajabu, ni wa kushangaza, ni tajiri. Kwa nini Mungu aanze kumtaja Ayubu kwamba alikuwa na ng'ombe? Leo hii utatazama na utaona watu wengi tumetajwa katika maofisi kwamba tuna elimu, ni maprofesa, tuna vipaji, tuna kalama, lakini vyote vitakuwa bure kama hatutatajwa kuwa wakamilifu mbele za Mungu. Pendwa msikilizaji, wajifunze zaidi. Usije ukawa ni wewe unayenisikiliza sasa utajwe na Bwana kwamba ni mtu ambaye unamcha Mungu na kuepukana na uovu. Bwana akubariki, maana utafanya hivyo. Bwana nibariki, maana na mimi ninakwenda kufanya hivyo. Ni kwa uweza wa Mungu. Kitabu cha Wafilipi 4 fungu la 16 anasema kwamba nayaweza mambo yote katika Wafilipi 4:13, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kumbe hatutaweza kuwa wakamilifu mpaka Bwana atutie nguvu. Hatutaweza kuwa wakamilifu na waaminifu na watiifu mbele za Mungu mpaka Roho wa Mungu asogee katika maisha yetu. Tukinyenyekea na kuwa viumbe, Bwana atatutia nguvu. Haleluya! Atatufanya kuwa wakuu katika nchi. Ayubu katika nchi ya Usi, mpendwa unanisikiliza, yeye Ayubu huyu alitambulishwa na Mungu. Wewe leo unatambulishwa na nani?
Ninatamani Mungu amtambulishe mpendwa mtazamaji, wajifunze zaidi kwamba ni mwaminifu. Bwana akutie nguvu mpendwa msikilizaji. Unaenda kusikiliza mahubiri mbalimbali hata ya watumishi wa Mungu ambao utakuwa yakirushwa kwa njia ya kusubscribe tu, tutapata vipindi vingi na utasababisha channel yetu hii izidi kuwa makini zaidi. Fungu la tano anasema, basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa, kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa. Wazazi mnaonisikiliza, nimekwambia kwamba anahitajika mtu. Wenda akawa ni baba aliyefungua chaneli hii muda huu, wenda akawa kijana. Rafiki yangu, Ayubu alifikia hatua ya kutambua watoto wake wamekosea na kutoa sadaka ya kuomba msamaha. Ni mara ngapi mzazi umeomba msamaha kwa ajili ya watoto wako? Ni mara ngapi kiongozi unayenisikiliza, mwalimu unayenisikiliza, mtu yoyote anayenisikiliza kupitia Jifunze Zaidi channel YouTube yetu, ni mara ngapi mpendwa umemwomba Bwana msamaha kwa ajili ya familia yako? Ayubu alimwomba Bwana msamaha. Ayubu alinyenyekea, alifahamu wanangu ni wadhaifu, ni wakosaji. Taifa la watoto wangu Bwana alionipatia, mimi naweza kuwa ninajitahidi, lakini wao wakawa na shida fulani. Hivyo Ayubu alijitahidi kukua karibu na Bwana. Fungu la 6 anasema kwamba ilikuwa siku moja ambapo ndipo zemsi ya kitabu chetu na somo letu la leo tunapokuwa tukijifunza na kuelekea misho ya somo letu, kwamba siku moja ndipo tutakapotambua. Mwanzoni nimekwambia kwamba kitabu cha Ayubu kimeandikwa kama drama, ni kitabu cha igizo. Ayubu 1 na 2 kinauelekeza igizo ambalo linafanyika juu mbinguni na duniani. Ni igizo ambalo Bwana Mungu anajivunia. Ninafurahi maana mpendwa msikilizaji, Mungu atakwenda kujivunia kwa ajili yako. Bwana amekaa. Unajua si ni jambo kubwa sana Bwana kukaa na malaika, kukaa na wana wawakilishi mbalimbali wakisikiliza habari za wanadamu. Unajua, unaweza ukafikiri kwamba haiwezekani kwako, lakini nataka nikwambie inawezekana. Bwana asifiwe. Inawezekana kwako kuitwa mkamilifu, maana Biblia inasema naweza mambo yote katika yeye Kristo anitiaye nguvu. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yetu pale msalabani. Yeye aliyemtia nguvu Ayubu kuitwa mkamilifu ndiye Yesu ambaye atakutia nguvu. Bwana asifiwe. Nikualike kusikiliza. Sasa ilikuwa siku moja, hadithi inahadisiwa, igizo linaendelea, ambayo wao wana wa Mungu wawakilishi kutoka sayari mbalimbali walikwenda kujihuzulisha mbele za Bwana. Kumbe mpendwa msikilizaji, kujihuzulisha mbele za Bwana kunahitajika. Waweza kuwa uko ofisini, waweza kuwa sehemu mbalimbali, naongea na wanajamii. Mtu anayehitajika katika jamii awe mwana wa Mungu ni yule ambaye atakubali kujihuzulisha mbele za Mungu. Nikualike ujihuzulishe mbele za Mungu katika kanisa, ukijifunza habari za neno la Mungu. Biblia inasema shetani naye akaenda kati yao. Wapendwa, shetani ni kiumbe wa ajabu. Wenda wakati fulani wengine tumemfikiria kuwa ni kiumbe wa kutisha. Kiumbe huyu alipopata taarifa tu mbinguni kuna kikao kikubwa kimekaa Mungu akiwa na wana wake, shetani akajihuzulisha mbele za Mungu. Sikiliza. Sikiliza mpendwa. Bwana akamuuliza shetani, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akajibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Mpendwa msikilizaji, shetani yuko kwetu kama simba angurumaye. Wakati fulani tu wanajamii tumejisahau kwa viburi vya uzima. Mimi nimejisahau mpendwa msikilizaji. Aidha na wewe unayenisikiliza ukawa umejisahau kwa kiburi, kusema kwamba shetani hakufuatilii. Shetani anafanya kazi masaa 24 kutaka tu kuangamia na wengi. Shetani anajihuzulisha mbele za Bwana, anauliza unatoka wapi? Shetani anasema anatoka kuzunguka katika huku huku na huko katika dunia hii. Fungu la 7 nasema Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu, mtumishi wa Mungu unayenisikiliza wajifunze zaidi? Leo swali linaulizwa kwako, inatakiwa Mungu aiulize jamii inayokuzunguka. Wenda amuulize hata na shetani kwamba je, umemtazama mtumishi wangu anayetazama channel hii? Bwana anauliza waajoli wake, watumishi wake, watu mbalimbali wa Tanzania. Bwana anauliza swali, je, shetani anatutazamaje? Jamii inatutazamaje? Hakika taifa linatutazamaje? Je, sisi ni wakamilifu? Shetani anaulizwa, Anaulizwa, na baada ya kuulizwa shetani kwamba je, umemtazama mtumishi wangu Ayubu? Shetani anamwambia Mungu, ndio nimemuona, lakini yeye huyo akucha wewe bure tu. Mpendwa, shetani anaweza kukushtaki kwa Mungu, lakini kuna saa inakuja itakuwa ni final. Shetani hatakushtaki tena kwa Mungu, maana Kristo amesimama, amewambwa msalabani kwa ajili ya kukutetea katika mahakama ya mbinguni. Bwana asifiwe. Maana mpendwa msikilizaji, utakwenda kuwa mwaminifu na mtiifu, hata kama vita vitakuwa ni vikali kiasi gani, Bwana atakutetea. Na fungu letu hili la 9 linasema, ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira na wigo pande zote, na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi, lakini nyosha mkono wako. Shetani anamwambia Bwana anyoshe mkono kwa mali za Ayubu. Nataka nikwambie tu kwa sababu ya muda, shetani anaporuhusiwa na Mungu kwamba nenda sasa ukamguse huyu mtumishi wangu Ayubu, uone jinsi alivyo mkamilifu. Malaika wanashangaa Mungu anapotazama, anatazama na malaika wake kwamba je, ili jaribu Ayubu ataweza? Lakini Biblia inasema kwamba Mungu hawezi kuruhusu jaribu kubwa likupate na asikupatie mlango wa kutokea. Bwana akubariki, maana kuna majaribu yanakuja katika familia yako. Ninayaona majaribu mengi, ninaona mateso ya watoto wako ambao unateseka nayo. Je, jinsi jamii ilivyokukataa wewe mpenzi msikilizaji, lakini nikutie moyo kwamba Kristo yuko kando yako. Yeye asimamaye upande wa kuume wa Baba, apiganaye vita juu yako kila kunako kucha, ndiye atakayekutetea. Ayubu anajaribiwa, mali zake zinaangamia, kondoo wake wanapotea 7,000 wote, ng'ombe zake jozi ya ng'ombe yote inapotea, watoto wake wote wanakufa. Ayubu anabaki maskini. Ayubu anapotolewa na vile vitu vyote. Unajua mpendo msikilizaji unayenitazama, watu wengi unafikiri ungekuwa ni wewe. Sasa kama umepatwa na majaribu makubwa kama haya, huenda ungemwacha Bwana, lakini huenda sasa ninaongea na wewe, lakini umepatwa na majaribu mengi makubwa, umefikia wakati wa kumwacha Mungu. Jifunze kwa Ayubu. Mtazame Ayubu aliposimama imara. Unajua Ayubu, tunapata fundisho kubwa katika kitabu cha Ayubu 1 na 2 kwamba vitu vyote, dunia na vyote vijazavyo, si mali yetu wapendwa, ni mali ya Bwana. Hata kama vitaondoka, kuna saa Bwana atavirejesha, atakupatia tena. Usiwazi kuhusu gari lako lililoharibika ukaacha kuja kanisani, ukaacha kumtafuta Mungu, kuwa mwaminifu. Usiwazi kwa ajili ya pesa zako, biashara yako iliyofilisika, Bwana atairejesha. Bwana atakusaidia, akutie nguvu, akujaze roho wake, usimame imara, uwe kama mtumishi wake Ayubu. Aliwezaje kuwa mkamilifu? Naye ni mwanadamu, mimi ni mwanadamu, wote tunaweza haya mambo kupitia Kristo Yesu atutiaye nguvu. Na unajua Ayubu 1 inapokamilika, shetani sasa anapompatilia Ayubu, shetani anakuta Ayubu ni mkamilifu. Anapopata taarifa kwamba mfanyakazi wangu, mimi mfanyakazi wako, nilikuwa mahali fulani nikasikia tu moto umetokea. Mpendwa, nikasikia habari zimetokea kwamba vitu vyote, wale ng'ombe, wale kondoo, zile mali zako zote, zile nyumba zako na watoto wako wote, moto ulikuja ukawaka na kututeketeza. Mimi tu nimepona kuleta habari. Huenda kwa umeletewa habari mbaya zinazosikitisha maisha yako, lakini nikutie nguvu. Bwana akutie nguvu. Bwana akuhurumie, akusaidie na akutendee kwa huruma. Mpendwa mtazamaji, wajifunze zaidi. Uliyechagua kubarikiwa na chaneli hii nzuri ambayo inakuletea mafundisho ya neno la Mungu yenye kutia shime kila kunapokucha. Bwana akubariki, akutie nguvu. Ayubu 1 inakamilika. Bwana Ayubu hakuna mahali alipomkosea Bwana. Pamoja na yote yale, leo Ayubu hajamkosea Bwana. Ni fundisho kwetu sisi wanajamii. Anahitajika mtu ambaye atasimama imara, hata kama majaribu yatakuwa kwake mengi, asimame, asimkufuru Bwana. Mali zake zilipotea. Unajua mali si kitu chochote, lakini watoto wake walipotea. Watoto wake walipotea. Ayubu alipoteza watoto wake. Watoto wake walikufa. Ayubu alipoteza watoto wake wakafa. Mpendwa unayenisikiliza, nataka nikwambie Ayubu alihuzunika moyoni mwake, alilia, maana kifo kinahuzunisha. Ukipoteza fedha leo, mpendwa unayenisikiliza, utaumia tu, lakini usifikie hatua ya kumkufuru Mungu. Ayubu 2 fungu la kwanza, siku ya pili shetani alipoona ameshindwa akajihuzunisha tena mbele za Bwana. Tunapokwenda kumaliza somo, Ayubu anajihuzunisha, shetani anajihuzunisha mbele za Bwana Mungu.
Tena kulikuwa na siku hao wana wa Mungu, tena siku nyingine. Igizo letu linaenda kukamilika. Hii ni sehemu ya pili sasa ya kipande chetu. Anasema kujulisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao ili kujizulisha mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi tena? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo Ayubu? Maana for first time nilikwambia ukamtazama Ayubu, lakini umeshindwa sasa. Na hii ni mara ya pili. Nataka nikwambie, shetani achoki kumshtaki mwanadamu, lakini kwa sababu yupo Yesu ambaye amesimama imara, shetani atakapoona Yesu amechechamaa juu yake, shetani atakufuatilia tena. Utakwenda kuangalia final ya Ayubu. Anasema kwamba Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi Shetani? Akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku na humo. Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, pamoja na kuteseka, pamoja na kupata shida katika jamii, pamoja na jamii kukukataa, pamoja na watoto wako kufariki, pamoja biashara yako kuangamia. Mpenzi msikilizaji unanisikiliza, kufilisika, masomo yako yamekuwa shida. Nataka nikutie moyo kwamba pamoja na hayo yote Yesu yuko upande wako. Ayubu anasema, Biblia anasema, inaandika kwamba unajua, unaposoma hizi habari nafarijika, pamoja na hayo yote yaliyokuwa yamempata mtumishi wa Mungu Ayubu. Ayubu akughadhabika. Ayubu akuumia. Ayubu akumkufuru Mungu siku zote za maisha yake. Biblia inasema kwamba akuacha kushikamana na utimilifu wake. Bwana asifiwe. Utaacha kushikamana na utimilifu wako mpaka lini? Ayubu alishikamana na utimilifu wa Mungu siku zote za maisha yake. Tangu watoto wake wamepotea, Ayubu na Mungu. Ayubu alipoona mali zake zimepotea akasema hapana, mimi na Mungu. Ni wangapi ambao wanawatia moyo mchana wa jioni ya leo kwamba ni wangapi ambao wanaosikiliza hizi habari katika chaneli yetu nzuri ya Jifunze Zaidi, huko unakonisikiliza, nataka nikwambie, mara nyingi wanadamu tumekata tamaa. Mara nyingi tumemwacha Bwana pale tunapopatwa majaribu makubwa, hata ikifikia wakati wa kifo, jamii imefikia wakati imetazama ajali, inasema hii ni mipango ya Mungu. Mpendwa unanisikiliza, Mungu anampenda mwanadamu, hawezi akamsababishia ajali. Mpenzi msikilizaji, Mungu anatupenda, hawezi kutusababishia ajali. Anatamani siku moja tusimame imara, tupambane, masaa yaje ambayo Bwana atarudi mara ya pili na kukukaribisha nyumbani. Bwana anahitaji kuwakaribisha watu waaminifu, wakamilifu, wenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Fungu la 6 anasema, Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi. Shetani ameshindwa kwa mali. Mpendwa unanisikiliza, ameshindwa kwa mali. Sasa Shetani anakwenda ngozi kwa ngozi. Shetani anamjaribu Ayubu, anampiga na majipu, anampiga na majipu Ayubu. Ayubu anaugua, inafikia wakati mpaka anachukua, anaenda jalalani na kujikuna. Ayubu majipu yamekuwa makali. Lakini nataka nikwambie, huyu ni mtu wa namna gani ambaye anateseka kiasi hichi, lakini bado amemshikilia Mungu. Mpendwa msikilizaji, wajifunze zaidi. Hata kama utateseka, nataka nikutie moyo, usimwache Mungu wa mbinguni. Yeye anajua mwanzo na mwisho wa mateso yako, anajua shida yako. Alikuja akateseka msalabani, alipigwa msumari, anafahamu namna ambavyo umeteseka, naye yuko tayari. Unayenisikiliza mahali popote, atateseka pamoja na wewe, maana yeye ni mwaminifu, ni Simba wa Yuda. Yeye aliumia, alipigwa msumari, aliumia kama alivyoumia Ayubu. Yesu aliumia. Kama unavyoumia wewe, ndivyo Yesu anavyoumia. Rafiki yangu, jaribu la mwisho la Ayubu ni mke wa Ayubu. Mke wako anaweza kuwa jaribu katika maisha yako, lakini usikate tamaa. Nikutie moyo tu, Bwana yuko tayari kukusimamia. Mpendwa msikilizaji, wajifunze zaidi. Ninampenda Mungu maana amenifunulia habari za kitabu cha Ayubu. Tumejifunza mengi, lakini yale ambayo umeona yanakufaa, mpendwa msikilizaji, usiache kutufuatilia. Bwana akubariki, akutie nguvu mahali popote ulipo. Wenda ukasema kwamba Mungu, ninahitaji nami nisiwe mkamilifu, niwe mtu ambaye anahitajika katika jamii. Wenda jamii imetafuta watu wengi wamekosekana, lakini leo umesikiliza habari za mtu anahitajika katika jamii na umesema mimi nami ni miongoni mwao. Kupitia somo la mtumishi wa Mungu ninahitaji kuwa mtu katika jamii. Kama ni wito wako, fumba macho mahali ulipo, tuombe. Bwana Na Mungu wetu, asante kwa neema yako, kwa ukuu wako, kwa kutufundisha kuwa wakamilifu na waaminifu na watiifu mbele zako. Asante, maana tutakwenda kuwa watiifu na tutakuwa watu katika jamii, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana akubariki. Bwana.